Kapachino Tunda ni moja kati ya mastaa wazuri sana, yani wenye uzuri wa sura na watu wamekuwa wakiwafuatilia mno katika kurasa za mitandao ya kijamii. Lakini Kapachino Tunda hajulikani anafanya sanaa gani. And of course hana sanaa yoyote anayoifanya zaidi ya kupiga picha na kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Hatimaye amekuja kuwa famous. Siku za hivi karibuni tumeona amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na Meja Kunta, na hii ni baada ya yeye kuzaa na Whozu na wakashindwa na tabia, Whozu akaenda kwa Wema Sepetu, then Tunda akaja akawa na Meja Kunta. Watu wengi walikuwa wanalikataa sana penzi la Tunda na Meja Kunta wakidai kwamba wawili hawa waendani, lakini Tunda mwenyewe alikuwa amekufa ameoza kwa mwanakaka Meja Kunta, yani asikii wala haoni. Lakini sasa hivi tukipita katika ukurasa wa Tunda, hatupatani na picha za Meja Kunta tena. Najaribu kuscroll down lakini sioni tena zile picha za Tunda na Meja Kunta. Na kwa kifupi ni kwamba Tunda amefuta picha zote za Meja Kunta katika ukurasa wake wa Instagram, wakati hapo awali alikuwa ameziposti nyingi na sio zake peke yake, alikuwa ameposti akiwa amepiga naye yeye picha wakiwa sehemu mbalimbali, wakiwa wako dina, wakiwa wako vacation, wanatembea tembea wenyewe. Lakini kwa sasa hivi unaambiwa jini mkatakamba ameshalivamia penzi la Tunda pamoja na Meja Kunta, penzi ambalo lilipigwa vita sana kama ambavyo penzi la Wema na Whozu linapigwa vita. Yani of course watu wanapenda Whozu awe na Tunda, ndio penzi ambalo watu wanahisi liko perfect. Lakini sasa hivi Tunda yuko mwenyewe mwenyewe tu. Okay, so post ya mwisho tunaona Tunda ameposti post inayosomeka hivi: don't ever break someone's heart because they only have one. Break their bones. They have 206 hiyo, 206 of those. Tunda huyo ndo maneno yake ambayo ameyazungumza katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini tukirudi katika posti ya tatu nyuma, tunakuta posti ambayo ameposti picha yake na kuandika single girl, poor me, maskini ya Mungu. Na comments zimekuwa ni nyingi kweli kweli, posti na masaa 22, comments ziko zaidi ya 700. Wengine wanakuambia nilijua tu hamwezi kudumu, mwingine anakuambia una laana wewe, hii imekaa kama utani fulani hivi, siku hizi ndio imekuwa neno la utani la una laana wewe. Wengine wanakuambia umeanza. So nikukumbushe tu kwamba ile penzi wakati inapigwa vita, kuna baadhi ya watu walikuwa wanajaribu kusema kwamba huenda hii ikawa ni kiki. So moja kati ya wimbo wa mapenzi, yani wimbo wa Heartbreaking ambao ameuposti Tunda na kuandikia caption, kumbe hizi nyimbo zinakuaga na maana, ni huu hapa wimbo wa Zuchu.
Moyo wangu si wa mninga, najitoa.
So sasa hivi Tunda ameanza kusikiliza nyimbo za Zuchu za maumivu ya mapenzi. Tutegemee muda mfupi mbele ataanza kusikiliza nyimbo za Marioo, kwa sababu hizo nyimbo za Marioo ndo zimekuwa zinabebaga hisia za maumivu kweli kweli, na Tunda ndo hivyo sasa hivi anapitia katika nyakati hizo. Lakini kwa mtazamo wangu mimi ninachokiona, hata ukimwangalia usoni Tunda si mtu mwenye majonzi wala huzuni, na hii inatuaminisha kabisa kwamba Tunda hakuwahi kuwa na mahusiano na Meja Kunta. Huenda ikawa alikuwa katika kipindi cha kazi. Unajua yeye wasanii bwana, sio watu wa kuamini sana. Sometimes waga wanafanya vitu ili waweze kupata promo. Kwa mfano Meja Kunta pengine management yake imemtafuta Tunda na kuwataka wawe kwenye mahusiano feki ili waweze kukaa katika headlines za mitandao ya kijamii, waweze kumboost Meja Kunta na nini. Nafikiri wote tunaona kwamba Meja Kunta alikuwa ameshaanza kupotea kwenye ramani. Tujaribu kupitia ukurasa wa Meja Kunta. Hajatoa ngoma kitambo kidogo, japokuwa siku hizi Meja amekuwa na hela kweli na amekuwa akisafiri mara kwa mara, lakini mambo ndo yanaenda mrama hivyo kwenye upande wake wa sanaa. Kwa hivyo huenda management yake ikawa imemwagiza ama imemtaka Tunda kufanya kiki na Meja Kunta ili aweze kurudi kwenye ramani, na mwisho wa picha Tunda kulipwa pesa. Meja ameachia ngoma hii hapa.
Kumbatia.
Hey. Oh my goodness, kumbe ngoma yenyewe wala sio yake hiyo ambayo nimeiclick hapo. So ngoma gani aliyoiachia guys? Pale amekuwa akimsupport ndugu yake Harmonize, lakini okay, ni ngoma ama ni nini hapa? No, hii ni event yo. Yani unaweza ukaona ni kwa namna gani Meja Kunta alivyopoa mpaka hajaachia ngoma katika kipindi kirefu kweli kweli, lakini amekuwa tu akienda kufanya hizo shows na nini, lakini ngoma mpya Meja Kunta hajaachia.
Person we don't
Hajaachia ngoma. Yani katika kila ngoma ambayo unaona amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram ni ngoma ambazo za watu. Sasa hatujui what's going on hapa. Amepiga show, ameimba nini?
Mwanenu nimefua usio.
Lakini Meja Kunta ni moja kati ya watu ambao wakipanda juu ya stage waga wanaamsha, yani wakiamsha wanaamsha mpaka wanaamsha tena, na umati waga unakuwa na vibe kweli kweli. Amewaamrisha watu wavue mashati, yani mtu umelipa kiingilio, umeenda kwenye show na unapewa amri za kuvua shati and you do it. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona ni kwa namna gani mshikaji anakubalika na anapendwa. Lakini katika swala la kuachia ngoma siku za hivi karibuni Meja hajaachia ngoma. Sasa pengine huenda kukaa kuna kitu ambacho kilikuwa kinasukwa baina ya Meja Kunta pamoja na Tunda, ili Meja Kunta akija kurudi kwenye game aweze kuwa wa moto kweli kweli. And of course tayari ameshapata kiki ya hali ya juu, yani kwa kile ambacho amekifanya Meja Kunta kufanya kiki ya kudate na Tunda, jamani black ni aje, super black Piko. Okay, kile alichokifanya kudate na Tunda tayari kimemrudisha kwenye ramani kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana Tunda amefuta picha za Meja Kunta, lakini ukija katika ukurasa wa Instagram wa Meja Kunta bado utazikuta picha za Tunda na Meja Kunta, yeye hajafuta and hopefully hatokaa afute, na hii ni kutokana na kwamba yeye wao wamelipa pesa ili waweze kufanya kiki na Tunda ya kumrudisha Meja Kunta kwenye ramani, na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, yani kwa asilimia kubwa wameweza kufanikiwa azma yao ya kutaka kumrudisha Meja Kunta kwenye ramani baada ya kupotea kwa kipindi fulani hivi. Oh, excuse me jamani, I'm sorry kwa hiyo interaction iliyotokea. Lakini nikukumbushe kwamba Meja Kunta ni moja kati ya vijana wadogo ambao wako na talent kubwa sana. Yaani kipaji cha Meja Kunta kiukweli ni kikubwa, kikubwa mpaka kikubwa tena. Hiyo iko wazi, yani hiyo ni iko wazi kabisa na inafahamika, hakuna anayepinga.
Nisahau baba na mama wote siwajui. Jamani, Paula utaniua ma.
Hey, Paula ameingiaje tena humu? Okay, sasa kama ukitaka kuelewa kwamba ile ilikuwa ni kiki, angalia katika uandishi wa Meja Kunta. Mara nyingi wanakuambiaga ukitaka kuamini ama kujua ukweli kuhusiana na wewe wasikize vizuri kwenye utani wao, lakini pia hata ukitaka kujua ukweli wa jambo wasikiza vizuri tu katika kitu ambacho mtu anakiweka hadharani. Hii ni kitu ambacho Meja Kunta yuko nacho katika kichwa chake, akaamua kukihamishia katika maandishi ya wimbo wake, na huenda ikawa Meja waga anamfikiria sana Paula na anampenda Paula, lakini kwa nini aje kudate na Tunda wakati anampenda Paula? Umeshawahi kujifikiria hilo swali? Sasa hapa ndo utapata jibu kwamba moyo wake wala haukuwahi kuwa kwa Tunda, eh? Lakini kwa sababu ni mtoto mzuri na wamemlipa afanye naye kiki, basi akaamua kupiga naye picha. Na jamani, ni just a pictures, sio kwamba kuna ukweli wa aina yoyote.
Aya, mume wa mtu anagharamia, usiulize. Kwangu kimpigia yupo bize. Mambo matamu na
Mimi sitaki kulaumu kwa namna yoyote, kwa sababu najua hizi kazi kibongo bongo bila kiki bana kutoboa ni ngumu sana. Ikiwa mpaka nani huyu Majizo amefanya kiki kwa ajili ya kipindi chao kile cha kipindi chao kipya cha kina Dina Marious, itakuwa Meja Kunta bana. Ikiwa Diamond kila siku analala na kuamka na kiki, itakuwa Meja Kunta. So mambo ni mengi mjini hapa, usiamini kila unachokiona kwenye mitandao ya kijamii. Social media zimekuwa zikituaminisha vitu ambavyo sio vya ukweli. Kwa hiyo kama unataka ukweli, maisha yako wewe mwenyewe ndio ya ukweli, kwa sababu ndio unayajua in and out. Lakini mambo ya mitandao haya, utaona kina Masanja wako wanafurahia ndoa zao, lakini deep down ni kwamba kuna maumivu wanayoyapitia na wewe huwezi kujua. Unaweza ukaona mahusiano yako ni mabaya, yanaumiza na nini, lakini kumbe kuna watu wanaumia zaidi yako, lakini wanajitahidi kutuaminisha katika mitandao ya kijamii kwamba hawaumii.
mapenzi siwezi.
Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bana. Tukutane tena next time. Bye bye.
Jamani, mie sio mshamba mapenzi kugombania